Asante sana. Jamani, mko poa? Haya, niko na wanachuo, so najua niko na wataalamu watanielewa. Mitandao ya kijamii inaweza ikawa biashara yenyewe bila kuwa uwe na bidhaa yoyote. So kumbuka hicho. Hautaki kuwa, sio lazima uwe na bidhaa tangible product au uwe na service yoyote. Ule mtandao tu ulivyo wenyewe ni biashara. Ndio maana kwenye mitandao kuna fani tofauti tofauti ambazo zenyewe zinaingiza fedha, but Tanzania sisi hatuzitazami kama biashara. Hata mwanzoni kufanya biashara katika mitandao ya kijamii haikuwa kitu useful sana, kilikuwa kitu kizito. Ilikuwa tunaona tu kama cha kawaida. Same same na fani zingine katika mitandao ya kijamii ni fani ambazo zina fedha sana. Sema tu sisi tunaogopa kuanza kufanya kwa sababu jamii haijazoea. Na unaambiwa pesa ipo mahali ambako hakuna mazoea. Ukitaka kupata pesa, fanya yale ambayo hayana mazoea kwa watu, ndio utapata pesa. Sasa mitandao ya kijamii usifikirie lazima niwe na nguo, lazima niweze kudance, lazima labda niweze kufanya hichi ndio nipate pesa. No, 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 no. Kuna vitu vingi unaweza kufanya kupata pesa. So remember this, wewe ndo biashara. Kwenye marketing, kuna mtu wa marketing humu ndani? Kwenye marketing wanasema jiuze wewe kabla hujauza bidhaa. Mbona tumalizie wanachuo? Jiuze wewe kabla hujauza bidhaa. Yes.
Jamani, mbona wanachuo hamjibu? Kaka Shamsi kauliza swali, hebu niulize tena kaka Shamsi.
Kwenye marketing wanasema ujiuze wewe kabla hujauza bidhaa. Yes. Kwa hiyo huwezi kunipresentia nguo and wewe haufanani na nguo. Kuna swali liko kwenye mitandao linasema, mbona unauza bidhaa zako bei ghali sana? Tafsiri sahihi ya ile neno maana yake ni kwamba haufanani na hicho kiwango unachoniomba. Umeelewa eh? Kwa hiyo always you need to be presentable na wewe mwenyewe uwe marketable ili uweze kufanikiwa katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo shortly ni kwamba namna ya kutumia mitandao ya kijamii ili upate faida, anza kujimarket wewe. Ndio maana tuna ignore content nyingi ambazo zinatuonyesha product, product, product. I bet unapita tu hata ulike wala comment, kwa sababu mtandao wa kijamii hauko kuuza, hauko kumuuzia mtu. Umeelewa? Jana kuna sehemu nilikuwa nikasema kuna transformation tatu ziliwahi kufanyika katika dunia. Ya kwanza ilikuwa ni industrial revolution, then ikaja information revolution, sasa hivi ni social revolution. Ukitaka kufanya biashara katika mitandao ya kijamii, you need to be more social. Mind you, mtandao wa kijamii ni one of the channels kwenye digital marketing. Digital marketing ni kitu kikubwa. Kwa hiyo kwa sababu leo tuko kwenye social media, mitandao ya kijamii ni one of the channels. Kwa hivyo ukitaka kufanikiwa, tuanzie hapa. Jimarket wewe mwenyewe, bila kuitegemea bidhaa, bila kutegemea fani yako, bila kutegemea chochote. Maana yake ni kwamba ukitoa ile bidhaa unayoipost katika mitandao ya kijamii, do you have anything valuable? Do you?
Jamani, mmeulizwa swali.
Tukiitoa hiyo bidhaa ambayo unaipost katika mitandao au hiyo huduma yako, do you have anything valuable? Ukiweza kupata hilo jibu kama unacho, yes, tayari wewe umeshakuwa marketable. Mimi naongea kwa experience. Mimi hapa ni influencer, mimi hapa ni brand ambassador, mimi hapa ni mwalimu, mimi nafanya kazi na makampuni mengine makubwa duniani, na hapa ni mwakilishi wa kampuni, sina haja kutaja, nitalipia tangazo. Lakini kuna kampuni mimi ni brand ambassador wao. How did I come to that? Ni kwa sababu I marketed myself. Mimi nilijifanya mimi ndo product zero. So ukishakuwa product zero kwenye mitandao ya kijamii, a lot of things vinatokea. So first of all remember, hata ukifungua account kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, wewe ndo unajiprioritize kuwa mbele. Najua kuna maswali mengi lakini tunaenda step kwa step.
Okay? Ah, mbona kama umeongea kwa kifupi sana, mimi nilikuwa bado nina shauku na maneno yangu kusikiliza.
Okay.
Ongezea kidogo bwana Shamsi.
So naongezea viko vingi, sio najaribu nimpishe ni Baraka atupe vyake. Lakini point ni kwamba wengi tunafungua biashara, I mean, account kwenye mitandao ya kijamii, alafu we are trying to be Baraka, we are trying to be Dukahuru, we are trying to be, that's how we tunakosea.
Okay.
Usitamani kuwa, hata usitamani kuwa tajiri yote duniani wala mtu yote duniani, hata creator yote usitamani kuwa. Kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii kuna vitu vitatu, remember. Cha kwanza, upekee, authenticity. Afu wa pili, cha pili cha kuwepo, yani lazima uwe pekee. Yani tukiangalia hivi, kwa sababu hii mitandao ni system zimejengwa na akili bandia, artificial intelligence. Nyinyi ndio kizazi cha artificial intelligence, muelewe. Artificial intelligence inachukua content kwa kufananisha rangi, texture, vitu vingi. Ndio maana wewe chukua simu ya kwako, ingia katika account ya mtu mtandao, alafu iangalie ile account yake, ifungue kwenye feed yake, alafu angalia account yake, funga macho hivi, unaona rangi gani? Ndio branding. Pale kwenye psychology of branding, zile rangi zinavyoonekana ikiwa ni kwenye nyekundu, akili inakwambia tushaona kila kitu, kwa sababu it's all red. Kwa hiyo AI inafanya kazi the same.
Ndio maana ukichukua post ukampiga picha dada, ukaipost kwenye account, the same same picture nikaipost, AI inasema tushaona hii content ni duplicate content. That's why content, the same content anaweza kaposti huyo akapata engagement, ukairudia wewe usipate engagement. Kwa hiyo unapoingia kwenye mtandao, don't try to be anyone. Be you. Una mapungufu, hujui kuzungumza, kichwa chako kama cha dukahuru, si umekuwa hivi. That's how authentic you are. And hiyo ndo mnamjua Mr. Khaby Lame yule wa jamaa hajui kuzungumza mpaka leo akiulizwa tu. Yaani ana maneno, lakini you see kwa sababu kajileta yeye kama yeye. Kwa hiyo yeye kama yeye ana kitu cha kuadd kwenye jamii ya sasa hivi.
Okay.
Tuko kwenye social revolution. Naeka pause.
Sawa. Hakika kaka Shamsi ametoa pointi nzito. Ameongea vitu vingi sana, ila mimi cha kwangu nilichoondoka nacho, amesisitiza jamani kwenye upekee. Na mimi niseme kidogo hapo. Kikawaida upekee ndio silaha yako kubwa ambayo itakusimamisha wewe utofautiane na kila mtu. Kwa maana hiyo utakachokifanya wewe kwa sababu hakifanani na wengine, na hiyo ndiyo tija yako na ndiyo faida yako. Najua huko kuna shauku na munung'uniko ndani yake ya watu wanataka kusema kitu. Jackson, hebu tuone nani anataka kuchangia hapo ili tusikie, aongezee kitu kwenye hilo tunaloliongea sasa hivi. Karibuni kwa ajili ya kujibu.
Haya, swali la kwanza ameuliza kama usifollow watu ambao wanakuwa na negative influence kwako, follow watu wenye positive influence. Hujamalizia tu ya mwisho, ukimfollow Nay, mfuate Nay. Hizi event unakuja. Tunaishia kufollow mtandaoni, atufuatilii. Ukimfollow mfuate kwenye event, mfuate personal. Umeelewa eh? Kwa hiyo ukifollow usiishie kufollow. Ile ni mwanadamu anakengeuka. Kwa hiyo baadaye ukishamfollow mfuate. Yenye zile activity kama hizi, mnakuja mara kwa mara, mfuate naye dukani kwake, kaa angalia how she's doing stuffs, unapata kumbe anachokisema anakiishi hilo. Swali la pili lilikuwa namuuliza kuhusu wizara inasaidia.
Japokuwa wewe sio wizara, lakini unaweza ukatoa ushauri.
Ehe. Mimi sijibu kuhusu wizara, najibu yalonikuta mimi. Wizara zinasaidia kuhusu payment integration. Mimi sasa hivi nalipwa na watu kutoka UK au Uingereza wapi na wapi kwa sababu wizara imesaidia wepesi wa haya mambo. Lakini namba mbili, wizara ina vet kila mtandao inaokuja. Mnaofikiri Instagram na TikTok yake, kuna mitandao inaitwa Vero, kuna mitandao iko mingi, lakini wizara inaangalia mitandao gani ipewe vibali vya kufanya kushughulika Tanzania. Kwa hiyo inafanya kazi.
Okay.
Naomba niishie hapo, inafanya kazi.
Sawa sawa. Kabla Baraka haujajibu, kaka Heri pale kuna swali umeulizwa. Anza kwa kujibu swali. Karibu sana.
Brother ameuliza kuhusu blackmail na kitu chako, si ndio? Utapata picha yangu ipi utaka blackmail nayo? Ipi? Huwezi.
Sisi tunajuaje?
Eh? Ehe. Kuna matumizi ya kwanza niwafundishe kuhusu technology kama hamna tunasoma technology. Simu yako ina email na ina uwezo wa kuupload zile data zako kwenye mtandao. Simu yoyote ile, either umeupload au hujaupload, kuna caches na temporary files. Mimi nimesoma computer engineer. Kwa hiyo wewe ukiwa na simu yako tu usipige picha hata kama kwa sababu yako wewe mwenyewe ukaipiga ukaiacha, ile inahifadhi. Namba mbili, usiwe na watu ambao unashare nao, muwe una mipaka na watu. Hebu nitumie picha ya hiyo huko ndugu yangu, hapana. Kwa hiyo hizi ndo zinasababisha mtu anakublackmail baadaye. Kwa hiyo I hope umeelewa eh? Ni kuhusu wewe.
Okay. Na tumalize kwa kutoa ushauri sababu tunaelekea kufunga.
Ehe. Haya, ni ngoja ni generalize kila kitu. Nyinyi mnatoka mnaenda kutafuta ajira eventually mwisho wa siku, au pia wengine mnaenda kuajiriwa. Sasa hivi kama unataka kuajiriwa, unataka kuwa mwanasiasa vipi? President pale ameshajiandaa, yeye ni mwanasiasa, kaanza kuweka wadhifu wake mtandaoni. Tumeambiwa mtandao ni CV. Anza kutengeneza wadhifu sasa hivi kabla hujatoka. Huku nje hakuko kopesi kopesi hivyo. Mind you, tuko kwenye virtual market. Niliwaambia mwanzo ilikuwa ni industrial revolution, tumekuja kwenye information revolution, sasa tuko kwenye social revolution. Social revolution huku consumer ndo ana upper hand. Imagine unaingia biashara mtandaoni, unakuta Neema yuko, unakuta nani, unakuta nani nani. Kwa hiyo mteja anayenunua ndo anakuwa na maamuzi kwamba wewe sikutaki, wewe unaniangalia vibaya. Kwa hiyo imana you don't have chance, either you prepare yourself early. Na nyinyi mna bahati mmekutana na mitandao. Sisi tulisoma kipindi kile cha kushika hapa kisikio, unakumbuka?
Nakumbuka.
Ilikuwa hakuna hii advantage. Mimi nimelazimisha kuwa hapa, lakini it's not mine. This is you.
Yes.
Kwa hiyo anza sasa hivi kutumia mitandao, tengeneza where you want to go. Kwa hiyo set your goals. Goals zinakuwa ni smart. Smart ni specific, measure.
Acha inapo.
So ni kweli.
Yes.
Specific, measurable, attainable, Realistic, tuendelee. So tengeneza your goals. Namba mbili, tengeneza who are you going to deal with, ile inaitwa persona. Tengeneza persona za wale. Wewe usikiwa mzungu ni weje, akiwa muhindi ni weje, tengeneza that. You plan your life in here. Then inakuja kutokea realistic. Then namba tatu, tengeneza how are you going to behave. Hivyo vitu viandae kuanzia mitandaoni. Tuliambia kuhusu kutengeneza bio. Alituambia Levina, bio yako ni everything.
Levina, yes.
Ukitoka huko ukinifuata Dukahuru Mambo, mimi nimesoma kitu fulani, lakini check my account. Nikicheck nakwambia tutaondoka tuende Nigeria pamoja. Lakini unakuja huko mkono mtupu, unakuja hivi. Mkono mtupu ulambwi.
Mkono mtupu haulambwi. Nimependa sana kaka Shams. Karibu dada Ana, kwa kifupi sana.
Mi nawaambia it's never late, you can start all over again. Hata kama huko nyuma ulikuwa una vitu ambavyo havijakaa sawa sawa, unaweza ukaanza tena, jitafute upya na jua vitu vyako ambavyo unaweza ukavifanya vizuri. Kwa mfano mi nimejua ni mtangazaji mzuri, lakini nimejua ni MC mzuri, nimejua ni mentor and coach mzuri. Na hata ukija kwenye mitandao yangu ya kijamii ndio content ambayo most na post na najitambulisha hivyo huku duniani. Ukinipa dakika moja ya kujitambulisha, hivyo vitu vitatu pamoja na ulimwengu wa Kiswahili lazima nitavisema. So start all over again, tafuta vitu vyako unavyoweza kuvifanya vizuri ambavyo ni muhimu, jitambulishe kwa hivyo.
Asante sana. Karibu kaka Baraka.
Asante. Kwa kumalizia, mimi naomba niwashauri vijana wangu, vijana wenzangu.
Vijana wenzako.
Oh, like unatakiwa uanze sasa hivi. Hii mitandao, teknolojia hizi sio za kuzikimbia, ndio dunia yetu. Artificial intelligence ndio dunia yetu. Yaani usipotumia ChatGPT leo, utatumia ukimaliza chuo. So tumia mitandao kama kuna kitu unakipenda ambacho unahisi wengine kitawasaidia, unahisi wewe kitakusaidia, kionyeshe duniani, onyesha kipaji chako. Unaweza ukawa brother Shamsi hapa, kuna watu wengine wanasema na inspire, sijui, but I'm sure kuna watu wako inspired na mimi mwenyewe niko inspired na Levina. Tafuta role model wako, tafuta mtu anayefanya kitu ambacho unatamani ukifanye, fanya mazoezi, onyesha watu, chukua maoni ya watu, kifanyie kazi. Unaweza kuwa yoyote ambaye unataka wewe kwenye teknolojia sasa hivi. Unaweza ukaposti video kadogo unatangaza, dada hapa akakuona akakualika TBC, kesho ni commentator kwenye Tuseme Zako.
Asante sana kaka Baraka. Unaweza kuwa chochote, kuwa yoyote unaitaka kuwa, lakini lazima ufanye maamuzi sahihi. Jackson, nikukaribishe uage kabla hatujafunga kabisa. Karibu jipakulie manyama.